Is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Kivumbi cha mwaka 2017. Sasa tunajiunga naye pia Maureen Tan Oibo.
Asante.
Una jina gumu.
Jina la Kimasai.
Nilikuwa nadhani mimi nina jina gumu, lakini lako ni gumu zaidi. Lakini shukrani sana kwa kuwa nasi.
Siku moja hata kwanza umesema vizuri na nasema asante.
Ukweli nimejaribu.
Kabisa, kabisa umejaribu.
Shukrani sana kwa kuwa nasi. Ni wakili pia. Na labda tuanze kwako. Ametuarifu kitu kimoja ambacho mwenyewe sikujua. Sasa hivi mwezi huu huwa ni likizo kwa mahakama.
Mahakama ya Kenya. Yeah. Unajua
Tangu lini na kwa nini? Mbona Agosti? Na sasa vile wako mahakamani sasa inakuwa vipi?
kuanzia historia ya Kenya ya kukua chini ya ukoloni ya Uingereza. Mwezi wa 8 ulikuwa ni wakati ambao ni summer kule UK. Sasa na wengi ambao majaji huku Kenya walikuwa ni wazungu. So mwezi wa 8 ilikuwa ni wakati ambao wanasema wanataka ruhusa waende likizoni kule UK. Sasa inaitwa summer vacation. Na hata kwa wakati huu ni wakati wa likizo kwa mahakama ya Kenya. Kwa majaji, kuna jaji mmoja tu ambaye ndio anaitwa duty judge. So tunatarajia pia kwamba kina Maraga na majaji wenzake wakimaliza kutoa uamuzi wanaenda kupumzika vacation yao pia.
Kwa hivyo sasa tunawafanyisha kazi wakati wao wa likizo.
Wamefanya usiku na mchana.
Na wanapokuzuka jambo, yule jaji mmoja ambaye yuko duty judge ndiye anatoa maamuzi.
Duty judge. Yes.
Hey, shukrani sana kwa kuja na kunifunza jambo ambalo sikulijua.
Asante.
La muhimu sana, na Wakenya labda pia wao wenyewe pia wamejua.
Asante. Asante.
Tukikamilisha, kuna swali ambalo lilielekezwa na Herbert akiwa Nairobi, akauliza, je, wakati wa kujitayarisha kutoa uamuzi wao wale majaji wanawatayarisha pia wahusika kwamba uwe tayari, jipe moyo, uamuzi utakuwa hivi na ifanyike mbele ya umma, kwa sababu wanasema hatima ya taifa hili ipo mikononi mwa hao wawili. Je, wanatayarishwa mapema?
Nafikiri sio kutayarisha mawakili ambao wamewasilisha, lakini
Si mawakili wale wahusika, tuseme Raila Odinga na Uhuru Kenyatta ndio anawataja.
kila wakili ukienda mbele ya mahakama unajua kuna uamuzi wa aina mbili peke yake, utashinda ama utashindwa. Kwa hivyo ni kweli kwamba hata mawakili saizi, ingawaje kila mtu ana hamu kwamba anaona labda anaweza shinda kesi, lazima pia amwambie yule ambaye anamwakilisha kwamba kuna uwezekano kwamba tunaweza shindwa katika hii kesi. So kila mtu yuko tayari kwa ushindi na kwa kushindwa.
Na swali ambalo nimeliona likijitokeza mara nyingi hapa tulitolewa mifano na Ojijo awali kuhusu uamuzi huenda ukachukua mkondo gani. Wengi wanauliza endapo kwa uamuzi wao majaji waamue kwamba uchaguzi mpya utafanywa humo nchini. Je, unafanywa vipi? Unafanywa maeneo ambayo yataonekana yameathiriwa ama unafanywa kwa jumla, na utafanyika baada ya muda gani?
Kwanza sheria inasema iwapo mahakama itafutilia mbali uchaguzi ambao ulifanyika, uchaguzi mpya lazima ufanywe kwa mwezi mmoja. Na mahakama pia ikitoa uamuzi, kila pande wataruhusiwa kuanza kufanya campaign, IEBC kujitayarisha katika uchaguzi mwingine, na hakutakuwa na uchaguzi wa sehemu fulani ama uchaguzi wa watu fulani, itakuwa ni uchaguzi kwa jumla.
Kwa jumla.
Tunatarajia pia kwamba mahakama inaweza kutoa uamuzi ambao utasema labda kulingana na ile ushahidi ambao umeletwa ni kwamba uchaguzi ulikuwa sawa, lakini labda hakuna kiongozi ambaye alipata alama ya 50 na zaidi ya 50 percent. Kwa hivyo ikifika wakati huo inaweza bidi basi ikuwe ni watu wawili peke yao ndio watakuwa katika huo uchaguzi. Lakini hiyo yote itategemea na uamuzi ambao utatolewa na mahakama. Kwanza kama watafutilia mbali uchaguzi wote ama watafutilia kwamba uchaguzi hakuna yule mshindi wa zaidi ya 50%.
Na kuna dhana ambayo nimesikia watu wengi wakisema kwamba endapo watapiga zile hesabu waone labda kura zilizidishwa na kura 100,000 hivi au 200,000 au 50,000, hizo zitaondolewa alafu zipigwe hesabu tena. Ile itakaobaki baada ya kuondolewa kwa zile kura za ziada ndio itatajwa kwamba ndio kura halisi na mshindi halisi. Sijui kama ni kweli. Unaelewa kwamba wapige zile hesabu za kura waone kwamba fulani alizidishiwa kura kwa 50,000. Kwa hivyo sasa wataondoa tu zile za juu, alafu sasa waseme mshindi ni nani baada ya zile kuondolewa.
La, la, la.
Sijui, si kweli?
Si kweli, si kweli hayo. Ama sheria inasema ya kwamba wakati huu kesi tuseme itakapotupiliwa mbali, tuseme itatupiliwa mbali, lakini iwapo huenda ikatupiliwa mbali, basi tutarudi uchaguzi, na uchaguzi utakuwa wa rais peke yake, wa rais peke yake, itakuwa ya presidential election peke yake. Kenya itakuwa inaitwa the runoff. Na hapo sasa yale yaliyopita hatushughuliki nayo, tunaanza upya ya urais. Watu watarudi kwa debe na tutaletewa ballot boxes na tutavote. Ni kama ile venye tulifanya ile election ya kwanza, lakini itakuwa ya rais peke yake. Na hii sheria pia inasema lazima ifanyike within 60 days na lazima tukuwe na mshindi hivyo. Kwa hivyo sasa yale yaliyopita tumeachana nayo, tumerudi new chapter. Yes.
Na bado katika hilo, nani atasimamia huo uchaguzi? Kwa sababu tayari wengi wanaanza kudai, oh, kulikuwa na udanganyifu na mambo kama hayo. Nani atausimamia? Ni tume mpya itabuniwa au nani atasimamia uchaguzi endapo utafanyika?
Asante. Unajua, kwanza katika hii kesi ambayo iko mahakamani na kulingana na katiba ya Kenya, kila tume iko huru na mahakama ya juu Supreme Court haitaweza kutoa sheria ambayo itatoa nguvu kutoka kwa IEBC kusimamia uchaguzi. Kwa hivyo hiyo bila shaka iwapo kutakuwa na kurudia kura lazima itasimamiwa na IEBC, lakini pia kuna suala la kisiasa ile ambayo tunaita political question. Kwa sababu iwapo upinzani utashinda huu kesi hii katika mahakama, tutatarajia kwamba wataanza kusema sasa tumeshinda na tunarudi kwa yule referee tena. So hiyo ni political question, sio swala la kisheria.
Naam. Naam, na mwingine Eric Muli akiwa Komarock hapa Nairobi anauliza swali ambalo nimesikia wengi wakiliuliza. Je, mahakama ina nguvu za kumtangaza mtu fulani mshindi? Tuseme kwa mfano wapate fulani hakushinda kwa haki, wanaweza kumtangaza huyo mwingine mshindi? Oh.
Nafikiri my learned friend anaweza jibu hiyo swali.
Ni senior, nilikuwa nasikia mnaitana senior kule mahakamani.
Asante sana Zubeida. Mahakama iwapo tuseme kwa mfano wapo huenda hii kesi ikatupiliwa mbali, mahakama hana ile tuseme power ya kutangaza ni huyu alishinda. Mahakama yanaweza fanya vitu viwili tofauti. Ya kwanza, mahakama yanaweza sema ya kwamba ile uchaguzi ulikuwa sawa na huru, na kwa hivyo vile ilivyotangazwa na mwenyekiti wa IEBC itabaki hivyo.
Naam.
Lakini iwapo mahakama yatapata ya kwamba kulikuwa na dosari, kulikuwa na yale mambo ambayo hazikuzingatiwa na IEBC kulingana na katiba, basi itaamua ya kwamba hii uchaguzi haikuwa wa kweli na watu watarudi kupiga kura. Hata mahakama hatasema ya kwamba huyu ndio alishinda na huyu ndio alishindwa.
Naam.
Nikichangia tu kidogo hapo, unajua pia ukiona katika hii petition ya Raila Odinga, maombi yake yalikuwa haikutaka Raila Odinga tangazwe mshindi. Kwa sababu iwapo kulikuwa na ombi kwamba Raila Odinga ndiye angeshinda na mahakama ingeweza kuuliza kura zihesabiwe upya, alafu pia ionekane kwamba katika kuhesabu kura upya kuna mshindi, basi mahakama iko na hiyo uwezo ya kubadilisha ile tangazo la IEBC. Lakini hatutarajii hii katika uchaguzi kwa sababu kwanza hakujakuwa na swali la kuhesabu kura zote, na pia hiyo haijakuwa ombi ya Raila Odinga katika kesi hii.
Naam. Ken Mushembi ukiwa Ndalu, Bungoma County, natumai umepata jibu lako. Mwingine anauliza itakuwaje endapo mahakama itaamua Uhuru ndiye mshindi na kisha NASA wakose kuridhika, wapinge huo uamuzi, itakuwa vipi?
NASA wanaweza amua kupinga uamuzi, maanake ni demokrasia na hiyo ni swala ya kisiasa.
Wajua watu hata wanapoenda kotini, watu wakishindwa ama wakishinda, kuna wale ambao hawataridhika na sio lazima uridhike. So NASA wanaweza kukosa kuridhika, lakini legal questions ama zile mambo ambapo ziliwekwa kotini zitakuwa lishaamuliwa. Kwa hivyo NASA pia hapo huendapo hawatakuwa wamekubali na hiyo uamuzi wa koti, wataamua waende, pengine waende demonstrations ama pengine waende wakasema sasa wacha tuongee na watu, manake election ni about the people. You see, it's democracy, ni kwamba ni wale watu ndio wanachagua. Kwa hivyo shida ni koti yanaangalia yale masuala ya kisheria, sio masuala ya kisiasa. Manake so kwa hivyo sasa koti itakapoamulia kuhusu sheria wanaweza kosa kuridhika, lakini wao pia kisiasa wanaweza sema kwamba sisi tunahisi ya kwamba yale masuala ama yale mambo yetu ambapo tuliyosema hazikuzingatiwa. Kwa hivyo wacha turudi kwa watu tuone venye itakuwa.
Naam, unapotaja watu, naam.
Akiendelea, unajua tukue tayari kwamba huu uamuzi unaweza enda pande yote yote.
Njia yoyote.
Unaweza mahakama inaweza sema Uhuru amechaguliwa na Raila ameshindwa, ama mahakama iseme uchaguzi haukufanywa na kwamba Uhuru hakushinda. Sasa mahakama haina nguvu ya kulazimisha mtu yoyote kukubali uamuzi wake, lakini sasa mahakama ya juu ndio inatoa ndio mwisho kabisa katika mahakama ya Kenya. Kwa hivyo iwapo kuna mtu yoyote ambaye hataridhika na uamuzi wa mahakama kuu, kumaanisha kwamba ile nafasi ambayo ako nayo tu ya kupinga ni kwa njia ya kisiasa, sio kwa njia ya kisheria.
Naam, umetaja lile swala ambalo umezingatia sana, haki ya mwananchi, na John Malay akiwa na Manga anauliza swali ambalo ulilitajia kule mwanzo, anauliza uamuzi utatolewa kwa njia gani ambayo inazingatia haki ya wapiga kura?
Majaji wanapokuwa wakizingatia yale mambo ambapo ina inform uamuzi wao, lazima wazingatie pia swala la waliopiga kura. Maanake umejua hii kesi ama tuseme uchaguzi ni kuhusu, ni swala la wananchi, ni swala la wananchi, manake ni wananchi ndio huwa wanaenda kupiga kura kwenye debe. Kwa hivyo hata hao majaji wao wenyewe pia walipiga kura, wanaelewa hii ni swala ambalo hata wao huwa inawaguzia. Kwa hivyo wanapoenda kuangazia, hawawezi kufanya uamuzi ama kufuata yale mambo bila kuzingatia haya hisia za wananchi, bila kuzingatia ile hisia ama ile mwelekeo ama ile utarajio wa wananchi na vile elections ilikuwa. Kwa hivyo sasa lazima waangazie kwamba hawa watu walipiga kura na kura zao zilihesabiwa hivi na tunapata kulikuwa na hizi dosari hivi hivi hivi, tukiendelea hivi then ile hisia ama ile tuseme confidence ya Wakenya tukiendelea na mambo hiyo itakuwa imeisha, itakuwa imevunjwa. Kwa hivyo lazima pia tufanye uamuzi ambayo ina raise confidence kwa Kenya kotini na ambayo inalingana na ile hisia za Wakenya vile walivyopiga kura.
Na ni Wakenya ambao tunawajadili kwa sababu wengi wameelekeza maswali yao. Naomba.